Nyumba yako, kwamba ulioteseka lakini bado unapendwa, lakini wewe hujui. Oh, si kama nazungumza na mtu. Wewe unahangaika, lakini kumbe kuna mtu aliyetumwa kwako. Nateseka, lakini kumbe kuna mtu aliyetumwa kwako. Ndio unaona watu sasa wanateseka. Unatumwa, mtu ametumwa kwako, unasema akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Haleluya! Tangu siku ile mama ulianza kumulilia Mungu, haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi ni siku ngapi, haijalishi ni masaa mangapi, haijalishi punivalina puniva. Haleluya! Haijalishi ni miaka mingapi ya mateso ibinita, haijalishi ni wakati gani ambao uliandikiwa mateso, lakini kumbe kuna mtu alitumwa. Kuna mtu alitumwa kwako. Kuna mtu alitumwa na kaja akazuiwa. Ndio unaona watu wanahangaika, lakini hapa ujumbe umekuja toka ulipoanza kutafuta, toka ulipoanza kufunga na kuomba, maombi yako yalisikiwa. Toka ulipopiga makelele, wewe uliopendwa sana, wewe unajisahau, unaona kama upendwi, lakini Bwana anajua jina lako. Maana hapa anamuita jina lake anamuita huyu mtu kwa jina lake, kwamba ewe Danieli, ewe Feni, ewe Masi upendwaye sana, ewe Mwanjala unayependwa sana, nimekuja. Haleluya! Pendwa, kuna ujumbe wako na kuna mtu aliyetumwa kwa ajili yako. Nenda mstari wa 13.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayo wapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa yule aliyetumwa, yeye anakuja na ujumbe mzuri. Yeye anasema nilitumwa kwa muda mrefu na nimeshikwa kwa siku nyingi na nimeshikiwa angani. Mkuu wa anga, mkuu wa wachawi alinishika ili nikuletea habari njema. Mkuu ya waganga ameshikwa ili nikuletee habari njema ya baraka zako. Na akasema mkuu wa anga yule, mkuu wa majeshi ya mbinguni ndio amekuja akanisaidia, ndio nimeshuka. Haleluya! Mkuu wa waganga wa kuwatesa mkuu wa majeshi ya mbinguni akawa wamewashika. Ndio nimeshuka nikupatie habari njema ya kuteseka kwako. Ndio nimeshuka na baraka zile ambazo umezingoja kwa miaka mingi.
Oh yes.
Kama ningekuwa kama mimi, ningekuwa na vigelegele. Danieli analetewa ujumbe, anaambiwa kwamba umeteseka kwa miaka mingi, hata mimi nimeleta habari hii, nimemaliza huko kwa mateso miaka siku 10, siku 21, lakini mkubwa wetu anayesimama mbele za madhabahu ya Mungu ndo amenisaidia, akikamata mkuu wa wachawi, akikamata mkuu wa waganga, akikamata mkuu wa madhabahu za Wataita zinazotesa watu. Ndio nimeshuka niweze kuwaletea habari njema ya kufunguliwa kwenu. Danieli akafurahi. Kama ningekuwa kama Danieli hata saa hii ningekuwa na furaha. Tuni shine the very valore simameni. Tuni valaine tativeli.